Hii ni Grant TV. Usisahau kusubscribe chaneli yako pendwa na kupata matukio motomoto. E bana, nisiwe mbali zaidi, niwe karibu na wanangu ambao mnanipenda, ambao watu ambao mnaisupport Grant TV, basi naomba muendelee kuisupport Grant TV. Leo tunazungumzia kitu ambacho kimekuwa kina umaarufu mkubwa sana duniani kwa sasa, hususani kwa Afrika yetu. Unajua leo hii haya mambo yamekuwa ni gumzo kwa upande wetu sisi. Nadhani jambo kuu linaloendelea kwa huu msanii mkubwa sana duniani ambaye anaitwa Puff Diddy, ambao ni P Diddy. Huyu mtu bwana, kwa sasa mtu akilisikia jina lake basi anamuona kama ni muhasi mmoja mkubwa sana, ambaye yeye ni mtu ambaye labda ana ukatili mkubwa sana, ambaye yeye ndo amekuwa ni mwanzilishi wa hivyo vitu kwenye matukio ambayo ameweza kukutwa nayo. Basi bwana, sisi Afrika kama unavyojua ni aina ya watu ambao tunafuata mikumbo. Pili, ni aina ya watu ambao tunaweza tukatengeneza jambo dogo likawa jambo kubwa, hususani pili kuweza kuwatengenezea kashfa watu wetu wa karibu ambao ni Waafrika wenzetu, kama leo tunavyoona watu wanavyozungumziwa wakina Burna Boy, wanavyozungumziwa vibaya kina Diamond Platnumz. Unajua ni unyanyasaji, lakini kuna wakati itabidi mtu ambaye mtu mkubwa, maana unavyozungumzia mtu mkubwa kama unavyoona Diamond Platnumz amekuwa hakutaka kumjibu mtu aina yoyote, kwa sababu alishaona kwamba ni vitu ambavyo vinaongeka, lakini natumaini angeamua kujibu au kufanya chochote, maana yake angeweza. Unajua sisi wa Afrika ni aina ya watu ambao tunaamini kitu kikitokea, hata kama hujajua kwa nini mtu akimbia, basi nawe utakimbia pasipo kujua kwamba amekimbia kwa sababu gani. Kwa nini matukio mengi yanatokea kwa watu weusi tu? Kwa sababu sawa, wakina P Diddy ni aina ya watu ambao wako Marekani, lakini ukiangalia ni uhalisia wa ngozi gani? Ni wa ngozi nyeusi ambao ni sisi. Matukio ambayo yanayosadikika kwamba yeye amesababisha watu wengi wawe vile, maanake tunazungumzia kwenye masuala ya ushoga nadhani. Hebu labda tujiulize kitu kimoja, mimi na wewe mwenzangu ambao unafuatilia hii channel pendwa, kwamba masuala ya ushoga nadhani mataifa ya juu huwa yanafahamu na yamepitisha masuala ya ushoga. Sasa inakuwaje leo hii ije kuonekana kwamba P Diddy yeye ndo mtu ambaye anakuwa chachu ya hivyo vitu? Je, kwamba yeye ndo mwanzilishi au kuna sababu? Na kwa nini huwa yanawakuta wao kwamba wazungu hawafanyi hayo matukio? Kwa hiyo kuna wakati inatubidi tujifikirie na tusipende kufata mitetemo ya watu ambao wanaweza wakavumisha kitu fulani, basi akili yetu ifocus kwenye kile kitu na kuweza kumchukia mtu zaidi. Ni sawa. Imagine leo hii tunaweza tunatengeneza focus ya kama unavyojua saizi ukiingia mtandaoni utakuta watu wengi, wasanii wengi wanazungumziwa, wasanii ambao wakina, yani wengi tu, wasanii aina nyingi ambao wanazungumziwa kwa ubaya, kwamba leo hiyo unamzungumzia Burna Boy kwamba oh, Burna Boy mafanikio yake yamepitia kwa mtu fulani. Maana yake itafika siku hata wewe unaweza kupata mafanikio bado lazima utazungumziwa vibaya. Lakini mimi nadhani kuna kauli ambazo zishasemagwa na wazee kwamba ndani ya mafanikio kuna vitu vya aina nyingi sana ambavyo lazima ukumbane navyo. Aidha kwenye kukumbana navyo kuna wakati unaweza kupata mafanikio na ukaambiwa huyu bwana ni mchawi sana na ndio maana amepata mafanikio. Na kuna wakati unaweza ukapata mafanikio ukaambiwa huyu bwana ni mwizi sana na ndio maana amepata mafanikio. Kuna wakati unaweza ukapata mafanikio unaweza ukaambiwa huyu bwana ni malaya sana au ni muhuni sana na ndio maana ameweza kupata mafanikio. Kwa kweli kwenye maisha yetu ya sisi binadamu kuna mambo mengi sana, lakini kuna wakati watu kama hawa ambao leo hii wanazungumziwa vibaya si wazungu bali ni watu wenye ngozi nyeusi kama sisi, lakini tumekuwa chachu sana kuwazungumzia hawa watu kuliko kuwazungumzia watu ambao wenye ngozi tofauti. Labda inaweza kawa ni uzalendo ambao tuko nao au aidha ufahamu ambao tuko nao. Kuna wakati inatubidi tufanye uchunguzi mkubwa wa kudiskasi jambo na kulichunguza. Je, hili jambo ni sahihi? Hili jambo ni liko sawa? Kwa sababu leo hii mtu kama huyo P Diddy ambaye anashutumiwa na vitu ambavyo aidha havina uhakika au vina uhakika, sidhani kama yeye ndio chachu ya haya matukio. Ni kweli yawezekana yeye ni mtu ambaye anachochea kufanya haya mambo, lakini kuna wakati sisi wa Afrika tunapotengeneza jambo la kumtengenezea mtu fulani, tuangalie leo hii Tunakuja kumwangalia mtu kama Diamond Platnumz. Unafikiri Diamond Platnumz ameshasaidia watu wangapi? Amesaidia watu wengi sana. Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku watu waliofanikiwa utakuja kuniambia kwamba naye amekuwa anafanya mifumo kama ya P Diddy. Maana yake kuna vitu tunatakiwa tuviangalie. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuangalie. Kwa nini? Je, tukitengeneza hiki kitu kitamsaidia vipi mtu wetu? Kumbuka unapomzungumzia vibaya leo Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatengeneza miundo kwa asilimia chache ambazo anaisaidia taifa, kwa sababu analipa kodi kwa ukubwa. Yawezekana hiyo kodi ikakusaidia wewe, ambayo inajenga mahospitali manini manini. Lakini wapo watu wapumbavu ambao unaweza ukajikuta wao wanatamani leo hii Diamond Platnumz awe mtu ambaye awe chini ambao chini yao. Lakini mimi niwaambie yote kwa yote, kwanza na respect Diamond Platnumz au kuweza kujibu chochote, kwa sababu yeye angeweza kujibu chochote na angeweza kumshtaki mtu yote ambaye anakuwa analopoka. Lakini mwisho siku Diamond Platnumz na ukubwa wake ameonyesha ukubwa wake kwamba ni aina ya mtu fulani. Kiukweli mimi nampongeza Diamond Platnumz, amekuwa ni mtu ambaye hana mambo mengi na ameweza kujitambua kwamba yeye ni nani, ameweza kujijua kwamba yeye ni nani. Lakini labda nisiwakatishe tamaa, Diamond Platnumz, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mpambanaji sana. Kuna wakati watu wanataka kutengeneza content kwa ajili yako, wanafanikiwa kwa ajili yako, so wasamehe tu. Lakini yote kwa yote, wewe ndio unayejua siri zote za hivyo vitu ambavyo hata kama ungekuwa umevifanya, ni wewe ndio umevifanya. Hata kwani wanajua mafanikio yako unapitia njia gani? Kuna wakati natakiwa sisi tujue kwa nini imekuwa hivi.